Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Wanataka kutuzoea eh? Wanadhani sisi tumetoka Masaki kuja kuishi huku. Mimi nimezaliwa hapa hapa mtaa Ubaya Ubaya. Kitovu changu kimetupwa pale jalala soko. Sasa watoto wadogo wanataka kunichezea akili kama mtoto wa chekechea eh?
Mwanangu, watoto wadogo sana wale, eh? Mimba zao zinatungwa hapa mtaani, sio wenyewe tunaziona. Alafu iweje leo tupande vichwani? Ah.
Nataka kurudisha heshima yangu. Nadhani watu wa mtaa huu wanataka kunisahau mapema sana. Sasa maneno tu. Tena na tena. Leo ningewakuta, ningewafundisha somo la mtaa.
Ila ngoja tu. Mtaa huu sio mkubwa kiasi hicho. Watatujua sisi sio wakunyea. Wao si wanatufananisha na hizo bangi zao wakishindwa wakizisokota huko mtaani. Subiri uone.
Ukiona kesho mtaa umepoa, ujue kuna damu ya mtoto wa mwanamke mwenzangu nimeimwaga.
Mchana sisoja, siku na kuloga. Huku ubaya, yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya.
Wewe choko wewe. Hivi wewe unajua nguvu uliotumia kushusha kwenye ile nyundo? Eh? Hapana, si ndio? Hauna jibu. Unajua mara mwisho lini nilikosa baada ya kulenga wewe? Unajua lini? Sasa wewe unaweza kurudisha gharama nguvu zangu zilizotumia pale mimi? Unaweza?
Debaba, sikukusudia. Nilijikuta tu namuonea huruma. Na
Kwa hiyo wewe unaleta tabia za malaya hapa, si ndio? Wewe unajua snitch amenifanyia nini mimi? Au unashobokea tu dundo, si ndio?
hapana Debaba. Nilikuwa naogopa. Siwezi nikaona mtu anakufa mbele yangu Debaba.
Maila, binti yangu, nini mbona unalia kiasi hiko? Mbona unalia hivyo? Eh?
Binti yangu, sema, si tuko hapa kwa ajili yako. Maila, ondoa hofu, sisi ni mama zako. Sasa usiposema maumivu yatakula roho yako pole pole. Sema tujue ni jinsi gani tunaweza tukakusaidia.
Mama. Mimi hapa mama, ni mama.
Haiwezekani mpake binti yangu.
Mama Maila, hapana, unakosea. Wewe nitakiwa ndio umtie mtoto moyo na sio ulie mbele yake. Nyamaza. Nyamaza shogangu, tujue ni jinsi gani tunamsaidia mtoto.
Una mpango gani? Shoga?
Mama zangu, naomba msifanye chochote kile. Chochote nitadili nao mimi mwenyewe. Nitadili nao mimi mwenyewe.
Halo.
Be baba, uko wapi tena? Umeenda wapi asubuhi asubuhi?
Nimetoka kidogo hapo. Nimetoka kidogo.
Tafadhali rudi nyumbani, chakula kipo mezani.
Wewe kula tu, mimi kidogo nitachelewa. Sawa.
Bi mzuri, ulizani utanikwepa? Eh? Au ulizani nitabaki kule dampo nikichakula chakula makopo kama panya? Nimekubamba. Sijakubamba, lakini sasa nimekubamba.
We chizi, acha kunifatafata, sipendi michezo yako ya kijinga.
Oh, Bi mzuri hana muda. Hana muda na chizi, lakini mimi chizi nampenda Bi mzuri.
Nitakujazia watu hapa waje kufundisha adabu.
Watu. Watu. Watu, jamani watu, watu wa mtaa Ubaya Ubaya. Bi mzuri anawaita. Jamani watu.
Hebu nipishe basi, mimi niwahi kwenda kupika.
Unaenda kunipikia mke wangu?
Halo.
Jamani ba mtu, rudi nyumbani. Naogopa kula peke yangu, tonge lisije likanikaba likaniua bure.
Sawa. Nakuja hapo dakika 0 nakuja.
Basi usichelewe mpenzi wangu.
Haina noma. Sikia. Tenda kutupa mzogo, labda Mungu hajapendezewa nao. Muone ile jezi. Kwa fidia ya nguvu nilizotumia. Taifua. Ndio kazi kazi.
Pole sana.
Asante.
Nitakupa pesa ukanunue simu nyingine, ila hawa vijana niachie mimi, nitadili nao. Hawa vijana niachie mimi, nitadili nao, ama zao ama zangu. Unamfahamu mtu japo mmoja katika walikufanyia ubaya?
Ndiyo, namjua. Kuna kijana fulani hivi mfupi mfupi anaitwa Monte.
Monte, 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 lazima nimtie mkononi, atafurahi. Hello Monte.
Unaweza kuja nyumbani kwako? Samahani kwa yote lakini. Tayari nakusubiri mpenzi.
Kisiwa. Wewe tena?
Naomba unisaidie tafadhali. Nimefukuzwa kwa mke wangu na sina pa kwenda.
Jamani, vijana Mama Samia fanyeni kazi. Ona sasa unavyodhalilika shombe shombe wa watu. Ehe. Kwa hiyo umekuja kwangu ili na mimi nikufukuze ama unitegemee kama ilivyokuwa kwa Aisha? Halafu wewe si ulikujaga hapo kwa kuta kidume mwenzio kinatoka ndani, ukabwabwaja mwenyewe, ukajimaliza mtoto wa kiume. Nikajua labda unaenda kufanya jambo lolote, kumbe leo amekukuta umejizungusha, mwisho wa siku umejileta hapa hapa. Haya, na chumba kimoja hiki tunalalaje watu watatu? Au na wewe unaweza kukitoa ambacho ninakitoa?
Yo, maneno gani unaniambia? Hata kama nina shida, huwezi kuniambia hivyo.
Babu, kama imekuuma chomoa. Sikia nikwambie, mimi siwezi kukusaidia. Una miguu miwili, una mikono miwili kama ilivyokuwa mimi. Kwa hiyo mimi niache kazi zangu, niende nikadange, hela yangu ninayoipata nisipeleke kikoba nikalipa samaki wangu, nije kukulisha wewe. Hivi nitakuwa nina akili kweli? Ha? Kwa alijuaje nitampokea? Kazi kubadilisha filter tu mitandaoni, kazi ya chef.
Unanukia vizuri mwa mtu.
Chakula kipo tayari na mimi nipo tayari baba. Sasa niambie, unataka kuanza kula nini?
Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Ila atakwambia. Wewe yule umjui. Yaani kwa jinsi ulivyonielezea, wewe mchizi umjui.
Nani ndo Monte?
We ni nani unaikaza matako maskani kwetu?
Narudia tena, ni nani ndo Monte hapa?
Monte ni baba yako.
Ushai ukiutafuta mimi nautaka hapa ubaya, ubaya, ubaya mimi nautaka. Unaleta ukatili mbele ya makatili, kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbiwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya nanunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya, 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 mwendo wa ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya.
Nani ndio Monte hapa?